Akiwa wilaya Mbinga kwenye ziara ya kukagua miradi ya maji inayotekelezwa na serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ambapo katika wilaya hiyo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amekagua miradi miwili ya maji, ambapo mradi wa maji wa kata Matiri umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.6 na mradi wa maji wa kata ya Kitanda umegharimu kiasi cha shilingi milioni 473. Na baada ya kukagua miradi hiyo, mkuu wa mkoa amewaagiza RUWASA mkoa wa Ruvuma kuwaingizia huduma ya maji bure wananchi wawili wazalendo wa kata Matiri pamoja na kata ya Kitanda waliotoa maeneo yao bure kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika maeneo yao.
Ili eneo tulilopo halikununuliwa kwa pesa, mlitoa bure. Uongo? Lakini aliyetoa ili eneo alilitoa kwa manufaa mapana kwa ajili ya wananchi hawa. Na sijui kama mwananchi huyu ana maji. Meneja wa RUWASA wa wilaya, leo ni juma ngapi? Ikifika Ijumanne hakikisha huyo mtu ana maji, nayo maji mumpe bure kabisa, wala asitumie pesa. Itakuwa sio busara na wala sio hekima. Maji yako hapa, alitoa eneo lake naye anahangaika kupata maji. Mpeni hayo maji, na kama mtashindwa gharama zitakuwa kubwa, naambieni mimi nitatoa kwenye mshahara wangu awekewe maji.
Katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kumtoa ndoo mwanamke kichwani, Rebman Ganshonga, meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Ruvuma, amesema watu 300 wa kwanza kuingiza maji kwenye nyumba zao watapewa ofa ya kuingiza maji bure.
Kama meneja mkoa nishatoa maelekezo kwa meneja wa wilaya ampe maelekezo mkandarasi kila taasisi ya umma ambao mahakama, shule za msingi, sekondari, kila ambayo ni taasisi ya umma ipewe kituo cha kuchotea maji. Ila nimesisitiza kwamba sehemu za wananchi vituo hivyo vilivyojengwa 17 vinatosha, kwa sababu sisi lengo letu ni maji, waunganishe maji majumbani. Lengo la Dr. Mama Samia ni kwamba kumtoa mama ndoo kichwani. Sasa ukiweka kituo nani mita 10, mita 400 zile za sera, ndio sawa tujamtoa mama ndoo kichwani. Tutakapokamilisha mradi tutatoa ofa ya watu 300 wa kwanza ambao watakuwa tayari kuunganisha maji majumbani, tutatoa ofa ya kuwaunganishia maji bure ili kuweza kuhamasisha watu wengine waweze kupata hiyo huduma ya kuunganishiwa maji majumbani mwao.
Kwa upande wao, wananchi ambao wameletewa huduma ya maji wameishukuru serikali kwa kuletea huduma ya maji au wale waliokuwa na changamoto kubwa ya kupata maji safi na salama.
Homa za kuhara kwa kwetu ni nyingi, hata sasa hivi muda mfupi tu ulitokea mlipuko wa mahoma haya, ila sasa hivi tuko vizuri. Tunawashukuru kwa kutuletea mradi wa maji kata yetu ya Matiri.
Kisimani kuchota maji, tukifika mtoni foleni tena. Tunamshukuru Mama Samia kwa kupata maji kata ya Matiri.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Endenda.